Coach Bahati Mgunda hapa. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mchezaji gwiji wa mpira wa kikapu Kobe Bryant ambao umetokea kutokana na ajali ya helicopter, na walikuwa yeye na binti yake na pamoja na watu wengine wakielekea kwenye basketball camp ambapo pia binti yake alikuwa anaenda kucheza katika basketball game. Kwa kweli nikiwa kama kochi, mchezaji wa zamani na pia mzazi, nilikuwa nikijaribu kufuatilia maisha ya Kobe Bryant, jinsi alivyoishi na familia yake, nini alichokuwa anafanya, support aliyokuwa anatoa kwa mwanae, inahuzunisha sana. Kwa upande wa coaching nafikiri atakuwa ametuachia deni moja kubwa kuendelea kuwa inspire wachezaji, kuwakumbushia kwamba unaweza kuwa na mwili mdogo lakini don't give up. Na ndio maana tukaja na ile mentality inayosema yani Mamba mentality, tabia kama za mamba kwamba hakubali kushindwa kadri anapoingia kwenye mchezo. Na kwa upande mwingine nafikiri dunia nzima kwa sasa hivi imeguswa na msiba huu, na hiyo inatufundisha tu kitu kimoja kwamba tuwe tayari wakati wowote, kwa sababu mpangaji wa mambo ni Mwenyezi Mungu, na pia inatukumbusha jinsi ya kuishi na watu, kurudisha kitu katika jamii ambayo umetoka, kwa sababu ukiangalia Kobe alikuwa na project nyingi sana, mahusiano yake na michezo mingine, na ndio maana unaona kuna tweet nyingi sana ambazo zinamwongelea Kobe in a very positive way. Kwa hiyo ni msiba mkubwa na tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Tanzania tunatoa salamu nyingi sana za pole kwa wenzetu wa wana kikapu wote ulimwenguni kutokana na msiba wa mchezaji mahiri wa kikapu Kobe Bryant. Kobe Bryant amekuwa ni mchezaji wa kikapu wa timu ya NBA ya timu ya Lakers ambaye amechezea takriban miaka 20. Kobe Bryant atakumbukwa kwa mengi. Kwanza amekuwa ni mchezaji mahiri, amekuwa ni mfungaji nyota wa muda wote wa NBA, ana rank namba 4 ambayo alikuwa namba 3 mpaka juzi tu hapo ndio LeBron James amechukua namba yake. Lakini atakumbukwa kwamba ni mchezaji ambaye ni wa pili kwa kuongoza ufungaji wa muda wote wa timu yake ya Lakers. Pia amewahi kufunga pointi nyingi kabisa 81 katika career yake, ambapo pointi za juu ni ya pili ukiacha pointi 100 zilizofungwa na Wilt Chamberlain. Pia amekuwa ni mchezaji ambaye hata mchezo wake wa mwisho siku ana retire katika season ya 2015-16 alifunga pointi 61 ambazo ni nyingi sana kwa kweli katika average ya kawaida ya mchezaji wote wa kikapu. Lakini pia atakumbukwa kwa mengi, atakumbukwa kwa jinsi anavyopenda mchezo wa kikapu. Ameingia akiwa mdogo sana, akiwa ngazi high school tu, ameandika historia, akaingia NBA, akawa drafted, akaingia NBA akiwa Charlotte Hornets, baadaye akawa traded kwenda Lakers na ameweza kuchukua ubingwa mara 5. Amekuwa kwenye timu ya All Star mara 18 na amefanya mengi makubwa. Ameanzisha Sports Academy yake inaitwa Mamba Sports Academy ambayo anafundisha watoto wadogo kucheza kikapu na michezo yote kwa ujumla wake. Ameandika vitabu kadhaa, kitabu kama The Mamba Mentality kitakumbukwa, ni kitabu ambacho kitabaki katika legacy